High Table Sound kwa mzee Barnaba Classic. Mambo vipi bro?
Bana, mambo poa sana.
Mzee, tumekutembelea studio. Nadhani Bongo5 ni mara ya kwanza hapa mzee.
Kabisa kabisa, Bongo5 kwa mara ya kwanza kiukweli.
Yeah, lakini Chausiku akatuambia bana, leo tuende tumtimbie Barnaba kwa sababu hii sio kitu cha kawaida kabisa. Trending ndani ya wiki mbili sasa hivi.
Mbili mfululizo.
Hii inakupa picha gani kwanza?
Haina picha inaonyesha kwamba kazi ni nzuri, watu wanapenda muziki mzuri, watu wamechoshwa na makelele, wanahitaji ukweli wa kazi, sio maneno mengi.
Okay.
Nadhani ubora wa kazi tulifanya mimi na dada yangu Vanessa mule ndani. Creativity iliyofanyika na Jose director, ubunifu wa muziki uliofanyika na Mazuu, uchezaji mzuri wa character wazuri kama Shaboko, Dulivani ndani, Tido the director, na wananchi waliotupatia mtaa Mwananyamala, Ujiji, lakini pia tumecheza reality show, ukweli wa kile tulichokiimba, hatukuigiza. Na hata kama tuliigiza basi top 100 to the maximum kwenye ukweli.
Okay. Ukiangalia Chausiku, by the way, na Vanessa mna chemistry kali sana mzee.
Kweli ni kweli.
Eh? Hii ngoma umezungumzia pia kulikuwa kuna ipo kwenye albamu yako mpya. Lakini tutazungumzia kwanza chemistry yako na Vanessa.
Vanessa ni dada yangu as in brother and sister, na tunafanya kazi muda mrefu, tunaheshimiana, tunapendana, ana support kazi zangu, anapenda kazi zangu. Vanessa ni mtu wangu wa karibu ambaye amenisaidia mambo mengi. Nimemsaidia vitu vingi kwenye muziki, amenisaidia mambo mengi kwenye muziki, hata kimaisha pia. Family friends, ananijua, tunajuana. Kwa hiyo amenisaidia vitu vingi, sio fedha tu, technique za kibiashara, kunivusha kwenye sehemu ambazo sijai kuvuka, kunionyesha ulimwengu wa sanaa na marketing iko hivi, biashara yako muziki iko vipi. Kwa hiyo dadangu namheshimu sana na nimeshiriki kwenye muziki wake pia na safari yake tangu anaanza, tumekuwa familia, watu wa karibu, nimesimama kama mtunzi wake mara nyingi. Kwa hiyo tuna chemistry mzuri, na ndio maana collab yangu mimi na Vanessa au nyimbo zangu na Vanessa zinakuwa ziko strong kwa sababu tuna ukaribu kwanza, na Vanessa anakuwa yuko comfortable akifanya kazi na mimi tofauti akifanya kazi na wengine, na mimi nakuwa comfortable nikifanya kazi na Vanessa kwa sababu kwanza ni ndugu, familia, tumetoka career moja, tumeanza pamoja tangu hatuna moja mpaka leo tunakuwa pamoja, tunaonana, tunaheshimiana sana. Kwa hiyo nadhani ukaribu, upendo wa dhati tulionao, heshima na discipline ndani ya kazi zetu tunazozifanya umesababisha kuleta chemistry yenye uhai, lakini sauti zetu Mwenyezi Mungu alitoa bless tu zina match.
Tukiangalia Chausiku ni uswazi kabisa mzee. Ilikuwaje? Maana ukimwangalia Vanessa si uswazi sana. Ilikuwaje paka adapt vile? Kwa sababu mimi shaka kidogo wewe kidogo uswazi unakufahamu vizuri.
Yeah, Vanessa mwenyewe pia ni Mswazi, japo watu wengi wanamchukuliaga tu kama mzungu. Ile kumuona kama mzungu ni namna kuvusha muziki wa Tanzania kwenda kwenye international marketing industry na ama kujitwist. Na mtoto wa kike pia kama artist wa Tanzania na worldwide, mwanamke kwenye industry au music industry, you have to be very very smart, tofauti na wasanii wa kiume. And that's it, kujipimpu kwake, kwenye kujiongeza thamani, credibility na mwenyewe kwenye kujitunza kama mwanamke, kuspendi mazingira mazuri mara nyingi, kuonekana kwenye location tofauti tofauti ambazo ziko zenye thamani, kumemsababisha watu wengi wamchukulie kama mtu wa tofauti na kumweza kumuita hata mzungu sana. Ila Vanessa ni Mswahili, amezaliwa Tanzania, it's naturally typical traditional Swahili, amekuwa kwenye mazingira ya Kiswahili, anajua Kiswahili ile kiukweli ukweli. Na ni Mtanzania kama Watanzania wengine, na tunataka tujivunie kuwa na Vanessa, lakini ni Mtanzania ambaye ame upgrade na ameenda na wakati na anapambana kuvusha muziki wa Kitanzania kwenda kwenye dunia. Kwa hiyo nadhani kufanya kwake vitu kwenye ubora zaidi kumemsababisha watu wengi kumjudge kama mzungu, lakini kiukweli kama ukiangalia video ya Chausiku unagundua kabisa Vanessa ni mtu ambaye ameleta chemistry. Vanessa ni mtu ambaye ameleta mapinduzi kwenye ule muziki. Vanessa ni ameonyesha karakta yake ya pili ambapo watu wanamchukuliaga kawaida.
Okay. Ukiangalia kwenye Chausiku, kipengele gani kilikuwa kigumu sana wakati ile mko location nje? Sababu matukio ndo yalikuwa
Kipengele kama kile kipengele cha kushuti mtaani pale street, watu wengi wamejaa, tuliita defender karibu nzima, mwenyekiti wa serikali za mtaa, wajumbe, zilikuwepo pale za kutosha.
na defender za polisi ilikuja.
Tulipata kibali cha serikali za mtaa, barua za kwa wajumbe. Kwa hiyo tulishuti video kwenye mazingira yote, lakini watu walikuwa wanapenda kuona wasanii wao, walikuwa wanatushangaa. Ni jambo lilikuwa la staajabu kwa lile eneo Mwananyamala Ujiji, lakini lilikuwa la kufurahisha na watu walifurahi kweli kweli. Na ile video nadhani ndio video bora namba 1 sasa hivi Tanzania inaofanya na ina role kwenye mazingira na hata kwenye TV station, kwa sababu ile reality na tulishoot kwenye ukweli. Watanzania wengi wanapenda kuonesha mazingira yao, maisha yao ya kawaida na halisia. Kwa hiyo situation ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa ni rahisi kwa sababu wananchi wenyewe walikuweza kuwa security kwetu.
Tunaona pia Sugu Gaga ilifanya vizuri kwa sababu ilikuwa ni ngoma za sample hiyo, lakini chemistry kwa sababu ni collab. So kwenye albamu tunaiwekaje hii?
Kwenye albamu ni track number 14, number 14 katika albamu yangu Gold.
14.
Track namba 14 na ndio track
Sio aina, sio aina, haijabeba jina la album.
hajabeba jina la albamu. Albamu yangu inaitwa Gold. Lakini ujiulize tu kama unaona katika nyimbo 20 kwenye albamu yangu Chausiku ndio nyimbo ya kwanza kusikika iko vile. Hebu assume nyimbo 19 zilizobaki zikoje? So ninavyosema Gold siwaambii watu wala siwatishi. Mimi mwenyewe binafsi kama shabiki wa albamu yangu, I can't wait to see my album imeenda outside. Ni moja ya album ambayo naamini italeta mapinduzi. Mimi si msemaji sana kwenye kazi yangu. Mimi sio Mungu mtu. Mimi ni mtenda mziki mzuri tu, nafanya mziki mzuri, lakini naamini Watanzania nitawafurahisha kwa nilichofanya. Na naomba Watanzania mnaonitazama sasa hivi kupitia Mike Bongo5, kama utapata albamu yangu popote pale, make sure you get it. Unaipata. Na sikiliza from the intro ile anthem mpaka track number 20 kwa makini, and then utagundua Barnaba amefanya nini na tamna muziki. Lakini pia kwa wanamuziki wote wanaochipukia underground, albamu yangu inaweza kanifunza kwenye kujifunza muziki mzuri. Nadhani nimefanya muziki mzuri to the maximum. Yeah.
Okay. Sitaki tupo kwenye Chausiku. Maneno mengi umeyazungumza vile kuhonga sui nini nini Barnaba, lakini nasikia ni muongaji sana.
Kuonga ni no, watu wengi wanakosea kusema kuonga.
Sifa unayo.
Mwanamke ukimpa pesa umuongi, umetunza ua lako. Mwanamke lazima atunzwe. Of course tuko kwenye ulimwengu ambao umebadilika, mwanamke pia anatakiwa kufanya kazi, lakini kumpa riziki mpenzi wako, hata mwanamke kumpa riziki mpenzi wako, bwanako, sio kama umemuonga, umempa. Mpenzi wako panapohitaji msaada msaidie. Na kwa mwanaume kumpa pesa mtoto wa kike, kumpa Ruth au vitu vya thamani mwanamke ni jambo la kawaida. Mwanamke ni pambo la dunia, mwanamke ni ua. Ndio maana mama zetu walikuwa na baba zetu wanaitwa mama mwenye nyumba. Sio nzuri. Baba mwenye nyumba ipo sana, lakini mara nyingi neno inapendeza ukisema mama mwenye nyumba, mama wa nyumbani. Unajua maana mama wa nyumbani? Anamiliki na majukumu mengi. Mwanamke it's a good superwoman in the world. Mwanamke ni pambo, mwanamke ni wekezo la dunia. Mwanamke, tazama, kwa siku mwanamke ana majukumu mengi kuliko mwanaume. Mwanamke anatakiwa mke afagie nyumba, atandike kitanda, apike, akaende sokoni. Kwanza kabla ya kupika anataka mke apige deki, aeke kitanda, aeke si nyumba vizuri, ahakikishe watu wameamka, akafagie uwanja, afu aende sokoni, anunue chakula, aje akimenye kwa chakula, akitayarishe, akishamaliza hapa kitenge, awaite mje mle, mkishamaliza kula yale mavyombo akaoshe. Hebu niambie, sisi tunaenda katuamka asubuhi kuchukua nguo kwenye enga imepigwa pasi na mama, tumevaa, tumetoka. Mwanamke yani mwanamke ni mwamvuli wa dunia. Kwa nashangaa sana midume wenzangu ikisimama ikishangaa Barnaba anasema mwanamke anastahili kuongwa au kuonga. Jonga jambo la kawaida. Na sio kuonga, wafute hii kauli. Wafute sana kauli, sipendi. Futa kauli. Na huu msemo naomba utumike jamani. Futa kauli.
Tumie msemo gani sasa hapo?
Tengua kauli. Barnaba nimesema tengua kauli. Hakuna kusema umehonga. Sema nimewekeza kwenye ua langu au nimemwagilia ua langu.
Likue.
Na ilikuwe. Hiyo naomba watu wachukue mjini kuanzia leo. Ukimpa pesa, ukimpa kitu cha thamani mpenzi wako, umemwagilia ua lako likue, lipendezeshe sehemu yako.
Kitu kikubwa kabisa ambacho umewahi kuonga ni kitu gani?
Mapenzi yangu ya dhati. Mapenzi yangu ya dhati pia ni kitu cha thamani. Mapenzi yangu ya dhati hayatoki ovyo ovyo. Kuna upendo na kuna mapenzi. Mapenzi yangu ya dhati kumpa mtu maana nimeonga mapenzi yangu. Mapenzi yangu pia. Sio pesa tu, kuna vitu vingi. Kuna kuonga ufundi katika mapenzi, kuna kuonga upendo katika mapenzi, kuna kuonga ukweli katika mapenzi. Sio kuonga, kutoa au kuwekeza. Ukiwekeza mapenzi mazuri na kweli kwa mpenzi wako, na utarudishiwa mapenzi mazuri. Ukiwekeza uongo utarudishiwa uongo. Ukiwekeza maumivu kwa mpenzi wako utalipwa maumivu. And that's it. Sio kuonga, tunawekeza.
Lakini sasa hivi pia wewe ni bachelor.
Na mimi si bachelor, mimi sijawahi kuoa. Mimi nishakuwa kwenye mahusiano, nishakuwa na mama watoto wangu muda mrefu, nilikuwa ndani ya relationship ya muda mrefu, nilikuwa na mchumba wangu labda tuseme. Lakini tukaja bahati mbaya, sipendi kuzungumzia, lakini mimi sasa hivi ni mtu ambaye sina commitment ya mahusiano, lakini ninaye girlfriend wangu. Siwezi kumweka kwenye mitandao, kumnadi wala kumsema. Nadhani anajijua na nampenda sana.
Nadhani na madhara kumweka mtu kwenye mitandao yako.
Kwa sasa siwezi kufanya hivyo vitu, nishafanya sana na nafikiri na vitu vingi vya kuweka kwenye mijadala na social publicity. Watu wanahitaji wajue muziki wangu sana kuliko maisha yangu binafsi. Mapenzi kila mtu anayo.
Okay. Turudi tumalizie kwanza kwenye album, ili tuzungumze vitu vingi sana. Interview ikawa kubwa sana tukawachanganya mashabiki. Album tushazungumzaga mpaka bei, vitu vingi. Album ilikuwa unazungumza kwa ndani ya miaka mingapi album?
Miaka 2 na miezi 8 sasa. Lakini albamu yangu inatoka mwezi huu unakuja miezi hapa miwili mbele. Kwa mwezi wa 7 mwishoni, mwezi wa 8 mwanzoni ndio albamu yangu inatoka sasa hivi.
Bei ni zile zile ambazo tulizungumza ilikuwa sio.
Lakini anything can happen. Lakini kwa sasa sitaki kuzungumza chochote. Nadhani nitafanya press conference hivi karibuni ya kuannounce bei, sehemu, Sponsor atakaoshiriki kuparticipate, venue, tarehe tutasema rasmi, cover itaonekana, pre-order tutatoa link zote. So everything's gonna be okay. Kwa sasa I'm not ready ku announce chochote, lakini watu wasubiri tu albamu na mambo mazuri nitasema hapo mbeleni. Sina ridhaa kusema sasa kwa sababu kila kitu kiko under controlling, timu inaongoza.
Okay.
Yes.
Karibuni umekula dili la Fastjet. Ni dili la namna gani kwenye muziki wako?
Ni endorsement, nimepata dili la kuwa balozi wa kampeni ya ile ndege ambayo ni Fastjet, wanasema friend of Fastjet. Na mimi nikiwa kama balozi wa ile kampeni ya lile shirika la ndege, nimelipwa kama watu wengine walivyolipwa. Ni balozi, contract yangu ina spend mwaka mzima. Wamenilipa na nita participate kwenye ile kampeni mwaka mzima. So mimi ni champion wa ile ndege na lile shirika. Kampeni inaitwa Rafiki wa lile shirika. Kwa hiyo sasa hivi lakini pia wale jamani, moja sehemu ya sponsor wa albamu yangu ya God wana participate, ni watu ambao wameingia kama sponsor. Kwa hiyo kampeni yangu inaenda muda mrefu, mwaka mzima, na tutatembea sehemu zote ambazo ndege ile inafika hapa Tanzania, lakini tuna mpango wa kuongeza ndege tatu. Na kuna mambo mengi mazuri yanakuja hapa mbele, nadhani tutasema pia kama balozi na kama ile kampuni pia itasema, na mimi nitatumika kama champion, kama kinara, kama mwavuli, nadhani nitasema pia. Lakini ni madiri yangu makubwa katika mwaka 2018 nimeweza kupata tangu mwaka umeanza, amenifungulia vizuri, makampuni mengine yameanza kuniona na kunifuata. Nawashukuru sana ile kampuni kwa kunipa thamani, kuendelea kuongeza thamani kwenye kampuni yao, lakini nakaribisha makampuni mengine. Muziki ni hazina, muziki ni biashara.
Kabisa, kama unavyozungumzia muziki ni hazina, muziki ni biashara. Ile experience bana ya kuperform ndani ya ndege si kawaida.
Ni kitu kikubwa.
Kwa mara ulivyokuwa pale ndani, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ni tofauti, nimegain vitu vingi, nimepata experience ya maisha mengine mapya ambayo sija kupitia. Lakini what I believe is nimeweza kujua thamani nilionayo kama artist, kwamba si mtaani tu watu wanapenda muziki, bali hata wafanya biashara wakubwa wanaosafiri mbali wanapenda kazi yangu. People they are so excited siku ile, watu walienjoy, that was amazing, ilikuwa was epic. Ndo for the first time kwa East Africa, kwa Tanzania mimi ndo msanii wa kwanza kuperform urefu wa futi 38,000 juu usawa bahari na kurudi 39,000 usawa bahari, tukipita engo za juu kabisa, ndege ikiwa iko flat in the middle, maana yake haichezi. Hata ukiweka glass kwenye sehemu haiwezi kucheza. So niliperform 15 minutes, baada hapo ndege ilishuka futi kama 30,000 size za kati usawa bahari, ilikuwa endelea na safari. Tulienda juu sana 38,000 kwa sababu kupata stable ndege itulie na niweze kuperform. Experience ni kubwa, tofauti kuentertain kwenye ndege na kuentertain kwenye majukwaa mengine, lakini I'm just really proud and I just want to say thank you the whole fans wanao support Barnaba kwa sababu ndio amesababisha Barnaba aonekane wa thamani.
Si kitu cha kawaida.
Si kitu cha kawaida.
Hali ya moyo wako ilikuwaje? Kwa sababu for first time uko ndani ya ndege unaamua uimbe ufanye, ulikuwa comfortable kabisa?
Moyo wangu uko sika, yani comfortable, lakini sijawahi kuwa comfortable na sijawahi, nilikuwa comfortable lakini sijawahi kupata tabu na kuwa na kihoro na pressure kama ile siku, kwa sababu ni for the first time ku entertain kwenye ndege watu, ladies and gentlemen, mtu anasafiri anaenda kwenye msiba wa mama yake, mtu amedhulumiwa anaenda kumuona mgonjwa, kumtoa kwenye ile hali alafu kumleta kwenye entertainment, it's really hard. Lakini mimi am entertainer pia, sio artist tu, sio mwanamuziki, lakini ni entertainer. Pande fulani niliweza kuwachekesha like a comedy kidogo, walienjoy, tunaongea. Niliweza kucommunicate na audience vizuri na ile cloud, na niliweza kuchukua hisia zao na kuwafurahisha. Na mwisho tulivyoshuka, comment zao nyingi zilikuwa wanasema safari imekuwa rahisi na nzuri ya kupendeza sana.
Okay. Kuna deal yote ilizaliwa kutoka kwa mashabiki mle ndani au ambao ulikuwa nao kule, kwa sababu
Dili zilikuwa nyingi, dili zilikuwa nyingi, mashabiki walipendekeza sana albamu yangu iuzwe kwenye ile ndege ikitoka, na nadhani itapatikana. Hii ni exclusive, na albamu yangu itauzwa kwenye ile ndege sehemu zote zinazoenda itapatikana na mabanda yote ya ile ndege. Ukienda ofisi zote za Fastjet utakuwa you can get my album. Lakini nadhani nasema vitu vingine sio rasmi, lakini iko hivyo. Ni watu ambao wameingia kwenye 75% kusponsor albamu ya Barnaba na kuiongezea thamani.
Okay. Asante sana Barnaba.
Nashukuru sana.
Tumekutembelea ofisini kwako leo, tumekupa vitu vingi sana.
Ni kweli.
Tunashukuru, sisi ni ndugu kabisa, ni familia kabisa.
Kabisa, familia nyumbani.
Kwa hiyo endelea kutupa hizi habari.
Ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana.
Unaomba labda mashabiki wako kwa la mwisho.
La mwisho naambia tu mashabiki zangu, nobody's perfect. You can be perfect in 100%. Wote tuna madhaifu, tuna makosa, tunakosea. Sisi ni vijana wenu. Mimi niko kwenye muziki miaka 15 sasa hivi nikiendelea kupewa heshima na wananchi wa Tanzania kwenye music industry Bongo Flava. Nawashukuru kwa kuendelea kunibeba. Lakini let's keep good music. People that make too much noise because they don't understand what's going on. Watu wanaongea mambo mengi, vitu vingi, lakini nadhani tusimame kwenye muziki mzuri. Tulimjua Barnaba kupitia muziki, let's keep good music, tumsupport kwenye good music. Hivi vitu vingine kila mtu anaruhusiwa kufanya. Tunakwazana, tunakoseana, kuna vitu tunafanya vinawauzi, mtu bebe, sisi hatuko kamilifu, lakini tunawapenda sana. Mimi kikubwa nawaambia watu nawashukuru. Msiache kusubscribe YouTube channel yangu @BarnabaClassic, even Instagram au Twitter. Weka like na comment yako, msiache kusupport good music from Barnaba Boy Classic.
Asante sana.
Appreciate sana.
Umeona eh?